Bana, wengi wana msemo unasema kwamba ukistaajabu ya Musa bwana utakutana na ya Firauni. Na leo nakwenda kuletea kuhusiana na habari kuhusiana na kijana ambaye anatengeneza mpunga mrefu, nazungumzia pesa nyingi kupitia mtandao wa YouTube. Huyu hapa ni content creator ambaye amekuwa namba moja kwa kutengeneza pesa nyingi sana kupitia mtandao wa YouTube. Tunafahamu kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ambazo watu wanatengeneza pesa nyingi ama mkwanja mrefu kupitia zile content ambazo wanaziweka. Sasa leo nakwenda kuletea kuhusiana na huyu kijana ambaye anafahamika kwa jina moja tu la Mr Beast, content creator ambaye anatengeneza mpunga mrefu. Jamaa anafahamika zaidi kupitia mtandao wa YouTube kutokana na zile content zake ambazo anazitengeneza, challenge fulani hivi ambazo zina maudhui ya kutisha. So kupitia mtandao wa YouTube watu wengi wanamfuatilia kwa ukubwa zaidi kutokana na yale matukio ambayo anapakia kupitia akaunti yake ya YouTube. Sasa leo tumekutana na ili kubwa kuhusiana na Mr Beast, nikaona sio mbaya nikusogezee wewe mtazamaji wa Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia. E bana, Mr Beast amezua gumzo kupitia mitandao ya kijamii na hii kutokana na maudhui yake ambayo ameyaweka kupitia mtandao wa YouTube ikiwa ni mwendelezo wa kutengeneza content kwa ajili ya kutengeneza pesa nyingi kupitia mtandao wa YouTube. Na hii sasa imekuwa ni kali ya mwaka baada ya jamaa kuweza kuandaa mazishi yake, yani afukiwe kwenye kaburi kwa lengo tu la kutengeneza content ili tu aende kupiga pesa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa utaona kupitia video ambazo zinamuonesha jamaa akiwa ameandaliwa jeneza ambalo ataingizwa mle ndani, lakini pia kaburi ambalo litakwenda kutumbukizwa lile jeneza ambalo ndani atakuwepo Mr Beast, lakini lengo likiwa tu ni moja tu kwa ajili tu ya kuwaonesha watu jinsi ambavyo anavifanya, lakini pia katika ule uhalisia wa kupata watu ambao watatazama kwa wingi kwa lengo la kupiga pesa. Sasa jamaa walimwandalia jeneza ambalo kwa juu lina kioo ambalo litamwezesha kutazama juu, lakini pia kupitia jeneza lile pale limewekwa vyanzo ambavyo vitamsaidia yeye kwa ajili ya kupata pumzi kwa siku ambazo amekaa kaburini, siku takriban 7. Lakini pia kupitia jeneza lile pale utaona amemwandalia vyakula, maji, lakini pia wamemwandalia na vitu mbalimbali kwa ajili tu ya kuweza kujikimu anapokuwa kaburini. Na hiyo kumbuke tu ni ule mwendelezo wa kutengeneza content ambayo itawavutia watu kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu tunafahamu kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wanaenjoy ama wanakuwa interest na kile kitu ambacho kinawavutia kwa asilimia kubwa. That's why Mr Beast akaamua aje katika upande tofauti, matukio ya kutisha lakini yenye lengo la kumtengenezea pesa nyingi kupitia mtandao wa YouTube. Sasa tumeona pale kupitia zile video ambazo zinasambaa zikimuonesha Mr Beast akiwa amewekwa kwenye jeneza na watu ambao walimsindikiza kwa ajili ya kwenda kumzika, huku shooting zikiwa zinaendelea kwa ajili tu ya kurusha kupitia mtandao wa YouTube live kabisa, watu walifanikiwa kuitazama. So tumeona Mr Beast akifanikiwa kuzikwa kupitia lile kaburi ambalo limeandaliwa na kufukiwa juu vizuri kabisa, lakini kwa juu bwana, kuna vitu ambavyo viliwekwa ikiwemo mdundo mkubwa. Sasa huu mdundo uliwekwa kwa lengo ambalo jamaa atakapokuwa chini, end of the time atakapokuja akiulizwa kuhusiana, je, watu wakiwa chini vitu vya juu anavisikia, na ndio maana akaamua kumwekea mdundo mkubwa, yani mziki ambao unapiki kwa sauti kubwa, ili tu kufahamu kama zile shughuli ambazo zinaendelea juu wakati maiti inashushwa chini, je, kuna uwezekano maiti akawa anasikia? Ili ni moja kati ya vitu ambavyo Mr Beast aliweza kuvitengeneza kwa lengo la kutaka kufahamu. Sasa hiyo unaweza kuona kama ni content, lakini kuna ugunduzi fulani hivi ambao ulikuwa pia ukiendelea, yani tafiti fulani ambayo ilikuwa ikifanywa na Mr Beast. Yani hapa alitamani kufahamu maiti inapodumbukizwa kaburini ni reaction gani ambazo zinatokea. Sasa tumeona bwana Mr Beast ameweza kukaa takriban siku 7 akiwa kaburini na watu wakawa na akiwa kaburini na tukaona pia wakija kumfukua, ikiwa ni mwendelezo ile content ambayo inahusu Mr Beast kukaa chini kwa takriban siku 7. Lakini sasa tunafahamu ni moja kati ya content ambayo imepata wafuasi wengi sana, watu ambao wameifuatilia kwa ukubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na mkwanja mrefu sana ameweza kupiga, na inasadikika kama inakadiriwa kwamba jamaa anapiga takribani US dola milioni 1 ama US dola milioni 1 na kuendelea kwa mwezi tu. Utatazama ni pesa nyingi sana. US dola milioni 1 kwa mwezi ni mpunga mrefu sana ambao mshikaji anautengeneza kutokana na content zake ambazo anazitengeneza. Sasa baada ya kutoka Mr Beast, tuliona kwamba vitu ambavyo vimemtokea, kikubwa zaidi aliweza kutembea vizuri kabisa, lakini hofu yake kubwa ilikuwa ni je, ataweza kusimama na kutembea, kwa sababu takriban siku 7, siku ambazo alilazwa tu kwenye jeneza lile pale, ni siku ambazo alishuhudia Miguu yake ikianza kuvia damu, yani kuvimba. So ni kitu ambacho kilikuwa kinamshtusha. Je, nikitoka humu nitaweza kutembea kweli? Lakini vitu vingine ambavyo vimemkumba, effect ambazo amekutana nazo baada ya kukaa kaburini siku 7, inasadikika kwamba jamaa ameweza kupoteza uwezo wa kusikia. Yani mtu ambaye saa hii unaweza ukamwita jina kwa sauti asikusikia, na akachukua muda mrefu sana kuweza kukusikia. So ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvipoteza, yani ni negative effect ambayo amekutana nayo baada ya kutoka, lakini lengo lake limetimia, kutengeneza pesa kupitia mtandao wa YouTube, kwa sababu jamaa, lengo ama dhumuni ya tukio lile pale ni kutengeneza pesa kwa watu ambao wanafuatilia kupitia akaunti yake ya YouTube, akaunti ambayo imeshiba. Ukimfuatilia kupitia mitandao ya kijamii utaona jinsi ambavyo akaunti yake inakusanya watu wengi sana, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye ana mwendelezo wa kudondosha zile content ama zile challenge ambazo ni za kutisha. Lakini pia utaona wakati wanafanya jambo lile pale, kuna maandishi ambayo alikuwa akitokea pale ambayo alikuwa anasomeka hivi: "Don't try at home." So ni kama vile alikuwa anawatahadharisha wafuasi wake ambao walikuwa wanamfuatilia wasije wakajaribu wakiwa nyumbani, kwa sababu kuna watu ambao wanapenda penda ile kujaribu. Amemwona Mr Beast anafukiwa kaburini, so akaona mbona ni easy tu, kafukiwa na katoka. So kuna watu ambao wanapenda sana kujaribu jaribu. So kupitia video ile pale ambayo inamuonyesha Mr Beast akiwa anazikwa, kuna maneno ambayo yanatokea yenye ujumbe ambao unasomeka hivi: "Don't try at home." E bana, hii ni kubwa sana, kubwa mwaka ambayo imetokea kwa content creator, anamzungumzia Mr Beast, moja kati ya content ambaye anapiga mpunga mrefu sana kupitia mtandao wa YouTube, na ni kijana huyu hapa, yeye ameamua kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuvuta mkwanja mrefu. So tunatarajia kwamba content creator kutoka Tanzania nao pia ama Afrika Mashariki kutengeneza kitu kama hii hapa. So tunasubiria kwa hamu kwa ajili ya kutengeneza ubunifu kama huu hapa ambao Mr Beast ameutengeneza kupitia mitandao ya kijamii na umekuwa gumzo sana, kwa sababu ukipita kupitia media platform mbalimbali utaona jinsi ambavyo wameweza kureposti kuhusiana na tukio hili hapa ambalo Mr Beast ameweza kulitengeneza. Yo bana, kutengeneza pesa mwanangu is not easy, so unatakiwa uandae akili, lakini pia nguvu za kutosha, kwa sababu tumemwona Mr Beast bwana ameamua kujitoa mwanga na kuamua kuzikwa. Imagine siku 7 unakaa kaburini, siku 7 unakaa kaburini, alafu kuna watu ambao wapo juu wanaendelea kushuti tu tukio zima, alafu unakuja kutoka. Kukaa kaburini mwanangu sio kitu kidogo, kipengele. Even though kwamba alimwekea uangalizi mkubwa, even though kwamba kuna mavyakula alikuwepo kwenye jeneza lake ambalo wamemzika nalo, even though pia kuna option ya kupata pumzi, lakini kukaa kaburini bwana sio kitu kidogo sana, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba kaburini ni sehemu ambayo si salama, yani kuna vitu ambavyo vinatokea, vitu vya kutishatisha, vitu vya ajabu ajabu hivi. Yo eba, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV Chimbo Mob tu, ambapo tunakupa yale mastori ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, na hii hapa ni kuhusiana na Mr Beast content creator, one of the best ambaye anatengeneza mpunga mrefu sana kupitia mitandao ya kijamii. Wewe ambao unatufuatilia kupitia Binti Kigoma TV, ni kiasi gani cha pesa ambacho unakitengeneza kupitia mitandao ya kijamii? So drop your comment, tunakuja kusoma hapo kiasi cha pesa ambacho unatengeneza, afu tutakuja kuangalia je, ni content gani ambazo unaziweka, kwa sababu tutakuzoom kupitia profile yako. Bana, niseme tu hatuna la ziada.